Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi A ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo bondeni kwa Madiba, yani nchini Afrika Kusini. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns wakiwa wenyeji wakialika klabu ya soka ya Pyramids kutokea katika nchi ya Misri. Hakika moja ya mchezo safi sana tumekwenda kuushuhudia kutokana na ubora uliopo kwa hivi vilabu viwili ambavyo vyote vina mizani mikubwa hapa barani Afrika. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Pyramids kuweza kutoa sare wakiwa ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns, ambapo tunashuhudia timu hii ndio anaocheza mchezaji wa zamani wa Yanga raia wa Kongo Fiston Kalala Mayele. Kwa upande wa mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kutokana na game plan ambayo Pyramids waliingia nao kujiami zaidi, kwa sababu Masandawana Mamelodi wanapokuwa nchini kwao wanakuwa moto kweli kweli, na waliweza kulifanikiwa hilo kuweza kuidhibiti klabu hii ya Mamelodi kuto kupata goli mpaka mwamuzi wa kati alipopuliza kipenga chake. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwa sasa katika msimamo wa kundi A, msimamo ni wa moto kweli kweli, kwa sababu tunashuhudia mchezo mwingine wa kundi hili A ulikutanisha FC Nouadhibou ya Mauritania wakicheza dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo tunashuhudia kundi hili mechi za kwanza kila timu iliweza kupata ushindi, na tunashuhudia kwa upande mwingine kila timu iliyokuwa nyumbani waliweza kupata ushindi. Kwa hiyo tunashuhudia kwa sasa kundi hili kwa sasa katika msimamo, anayeongoza kundi ni klabu ya soka ya Pyramids, klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ambao wao wamecheza mechi tatu wakiwa na alama 4, lakini klabu inayokamata nafasi ya pili ni klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe, katika mechi zao tatu walizocheza wana alama 4. Klabu inayokamata nafasi ya tatu katika msimamo ni FC Nouadhibou ya nchini Mauritania wakiwa wamecheza michezo mitatu na wao wana alama 4, na klabu inayoburuza mkia nafasi ya 4 ni Pyramids ambao wamecheza mechi tatu wana alama 4. Kwa hiyo ukiliangalia kundi hili kila timu ina nafasi ya kufuzu, kwa sababu ukiangalia mara nyingi watu wamekuwa wakitumia faida ya mechi zao za nyumbani. Mechi inayofuatia kwa upande wa Pyramids watakuwa nchini kwao Misri wakialika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, huku TP Englebert Mazembe wao watakuwa nchini kwao Kongo wakialika FC Nouadhibou ya nchini Mauritania. Kwa hiyo tunashuhudia kundi hili ni la moto kweli kweli. Sasa shughuli iliyopo ni kwamba je, mwamba Fiston Kalala Mayele ataweza kuibeba Pyramids migongoni mwake kama alivyoibeba Yanga katika kombe la shirikisho msimu uliomalizika? Ni mchezaji ambaye anapewa nafasi ya kucheza mara kwa mara kutokana na jinsi ambavyo anapambana akiwa uwanjani. Nenda eneo la comment kwa jinsi ambavyo kundi A lilivyo, tuambie kwa upande wako, je, ni klabu gani ambazo unaziona zitafuzu hatua ya robo finali? Je, ni TP Mazembe? Je, ni Mamelodi? Je, ni Pyramids ama FC Nouadhibou? Kwa sababu timu mbili tu ndizo ambazo zinafuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo tuambie mtazamo wako katika kundi hili, ni timu gani unaona zitafuzu kwenda robo finali? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.